لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. أما بعد، فيا ربي هذه ذنوبي في الورى كثرت، وليس لي في الحشر عمل ينجيني، وقد أتيتك بالتوحيد يصحبه حب النبي، وهذا القدر يكفيني. يا من لطفت بحالي عند تكويني، لا تجعل النار يوم البعث تكويني. حاضرون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mafundisho mazuri ni yale tuliyoyasikia kutoka kwa viongozi wetu, mashehe wetu waliotangulia, kuanzia maelezo ya Sayyidina Abdul Latif aliyotutaka tutengeneze nyoyo zetu, kwa sababu innal quluba la tasda'u kama yasda'u alhadid, nyoyo nazo hupata kutu kama vile unavyoona chuma huwa kinapata kutu. Ukiondolea chuma zile kutu ndio kukirudishia uhai wake, na kukiacha kikiendelea kuwa na kutu ni kukiua na kukiharibu. Shekhe alitutaka tusafishe nyoyo zetu, tutengeneze nyoyo zetu ili tuweze kuishi maisha yale ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam tuliyomkusanyikia hapa ameyafundisha katika jamii.
Alayhi wasallam.
Katambaa kiasi ya vile Allah alivyomwezesha. Kisha akaja Saidina Uthman naye akatutaka tunapohudhuria katika minasaba kama hii tuwe na taaluma inayoambatana na tabia. Mafunzo haya kama tutaondoka kwenda kuyafanyia kazi, nadhani jamii zetu zitaishi maisha mazuri. Jamii zetu zitaepukana na mambo kadhaa ambayo ni makorokoro yasiyokuwa na msingi katika mitaa yetu.
Sallu ala nabii.
Lakini kinachonisikitisha, tuna kathratul intaji wa suu tawzii, uzalishaji mwingi, la haula wala quwwata illa, tunazalisha kathratul intaji, lakini kile tunachokizalisha sasa mgao wake na matumizi yake ndiyo mabaya. Wasuu at-tawzii, kathratul intaji wa suu at-tawzii. Mashekhe wameongea maneno mazuri, sisi tulioambiwa sasa ndio kazi kwetu kuyabeba kama yalivyosemwa. Ima vikapu vyetu vya kubebea vidogo, kwa tunayaacha pale pale, au vibovu vinapita yanamwagika mpaka tukifika nyumbani hatuna kitu. Lakini sidhani kama kuna nasaha nzuri tena kwa leo zaidi ya zile zilizotolewa na mashekhe hawa wawili. Allah awalipe kila la kheri, awape maisha mazuri ya hapa duniani, kisha maisha mazuri makaburini mwao, kisha wafufue pamoja nasi na wao pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama peponi.
Amin. Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Amin inshallah.
Kama lipo la kusema ni hili, kama lipo la kusema ni hili lifuatalo. Mara miongoni mwa mara niliwahi kwenda kwenye mnasaba kama huu, nilianza na swali, na hapa acha lile swali nilikariri. Hivi tunakumbuka Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anazaliwa, baba yake Mtume alikuwa anaishi wapi? Manzese? Bado sijaelewa. Mtume wakati anazaliwa baba yake alikuwa anaishi wapi? Maka, kaburini. Kwa Mtume amezaliwa akiwa yatima, anzia hapo ili tuondoke wote safari yetu.
Maanake Mtume anazaliwa akiwa ni mtoto anayehitaji matumizi na malezi kutoka kwa wasiokuwa wazazi wake. Mimi na wewe, watoto wetu wanazaliwa wakiwa wanapata mahitaji sahihi kutoka kwetu sisi wenyewe wazazi. Haya, twende. Sina mawaidha. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kuzaliwa tu mama yake akafariki baada ya miezi mingapi au miaka mingapi? Tumeshukuru kule kwenye barzanji. Mtume, mama yake Mtume alikufa akiwa Mtume ana miaka mingapi? 8. Kwa maana yake Mtume alikuwa yatima ongezea mkiwa. Mtume alikuwa yatima plus mkiwa, hana baba hana mama, umri wa miaka 8. Lakini aliyesimamia malezi yake Mtume alipokuwa mdogo ni nani? Babu yake mzee Abdul Muttalib, naye pia alikufa huyu. Mtume akiwa na miaka mingapi? 25. Haya, twende mbele. Baada ya kufa mzee Abdul Muttalib, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio tuliyomkusanyikia au mwingine? Mtume yule alipata malezi ya ammi yake mzee Abu Talibi. Tunaanza hapa na mazungumzo yetu yanaanza kuchanganya. Katika kipindi kile kigumu cha utotoni kabisa, Mtume alichunga mbuzi. Mtume alichunga mbuzi akipata vijisenti vinavyomwezesha kuishi, anachangia katika familia inayomlea. Lakini baada ya muda mzee Abdul Muttalib alikuwa ni mfanya biashara. Mzee Abdul Muttalib alikuwa mfanya biashara. Mtume sallallahu alaihi wasallam naye automatically akajikuta ni mfanya biashara, amejifunza kutoka kwa yule anayemlea. Biashara hii na ile, ile pale na ile, mpaka Mtume akiwa na miaka 18 tayari mzee Abdul Muttalib amemchukua mwanawe, anaondoka naye katika biashara za kimataifa. Anatoka naye Makka, anakwenda naye Shami. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika miaka 25, sio tena anachukuliwa na baba yake mkubwa kama tulivyozoea baba yake mdogo, na baba yake mkubwa mzee Abdul Muttalib, la la la, anashirikiana naye katika biashara. Hatimaye Mtume aliajiriwa na bosi wake Mama Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Kwa kuwa alijifunza biashara tokea utotoni, alipofika miaka hiyo alikuwa mfanyabiashara hodari, bobezi, mpaka Mama Khadija zile biashara zake zilivyokuwa zikisimamiwa na Mtume alipendezewa na ule utaalamu wa biashara na faida kubwa, faida aliyoipata kutoka kwa Mtume, akaonelea huyu ni vyema kumfanya awe mume wake. Yeye ndiye aliyopeleka maombi ya kutaka aolewe na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nukta. Narudi nyuma. Mimi na wewe tupo wapenzi wa Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
tunao watoto wa miaka 6, miaka 8, miaka 10, miaka mpaka 18. Mimi muhunzi, wewe kapenta, haddadi, najjar, si ndio hivyo? Hivi huwa tunashirikisha watoto wetu katika zile kazi tunazozifanya sisi wenyewe,
La.
au tunawaacha watoto wetu kazi yao kugombea remote na dada zao wakitoka shule? Mtume tuliyomkusanyikia hapa Tokea mdogo alifundishwa kazi ili aweze kujitegemea katika maisha yake.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wafi'lan akaweza kujitegemea katika maisha yake. Mtoto wako wewe wa kidato cha kwanza miaka 14, 15, kidato cha 4 miaka 18, 17, kidato cha 6. Ni kweli unamuamini pale unapopata dharura, wewe umesafiri, uweze kumwachia nyumba yako, anaweza kuiendesha kwa muda wa siku 3? Au ndio yule ambaye Jumamosi nyumbani bila kumtuma kazi hapa kaliki, anagombea rimoti na dada yake wanaosoma nasari? Tuliomkusanyikia hapa, Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
alilelewa vile ili ije kuwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtoto wa kiume anatakiwa afundishwe kazi ili aweze kufanya kazi zitakazomuendeshea maisha yake yeye na wale ambao watakaomfuata katika maisha. Tuende kwenye nukta nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na miaka 35, walamma kamula lahu sallallahu alaihi wasallam 35 sana, nini? Banat Quraish lilka'bata insidaiha bisuyuli al-abtahiyya. Kwenye barazanji alishiriki Hilfu al-Fadhul, lakini pia alishiriki ujenzi wa Al-Kaaba. Miaka 25 Mtume alishiriki katika majambo ya kijamii katika eneo lake, na hatimaye anasema hata leo nikiwa katika Uislamu, kama nitaitwa kwenye jambo kama lile nishiriki tena. Lakini miaka 35 Kaaba ilibomoka kwa sababu ya mafuriko, sio El Nino wala sio upepo Hidaya, kimbunga Hidaya, lakini kulikuwa na mvua kubwa ilivunja Al-Kaaba. Makuraishi wakarudia tena kuijenga. Walipoijenga Al-Kaaba, nani apate fadla, nani apate sharaf ya kulibeba Al-Hajarul Aswad aliweke mahala pake? Ugomvi ulikuwa mkubwa, shika mtu shika kiumbe. Wazaramu wanasema zamu yetu, Wadigo wanasema hapana, kila siku nyie. Wamakonde wanasema sisi, Wandengereko wanasema nyie wakuja. Ugomvi hivyo hivyo na wao ilitokea, Banu kadha wanasema vile, Banu kadha, ugomvi mkubwa wa Makuraishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi kile ashakomaa, ameshawiva. Wale walisema jamani, ngoja magomvi haya hayatakuisha, hebu tumwangalieni mtu wa kwanza atakayeingia kwenye mlango ule, tumfanye kuwa ndiyo muamuzi wetu, uamuzi atakaotoa yeye uwe ndiyo sahihi. Ghafla wa kwanza kuingia alikuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Alitumia busara, alitumia hekima, akawaambia kiwekwe kishari pale, akalichukua yeye jiwe akaliweka kwenye kile kishari, ilipotelea mbali kama alotumika ustadhi MC wetu. Hatimaye akalitaka kila kabila lichague mtu mmoja wanyanyue akwenda kuliweka pale, halafu yeye akaliweka kwa mkono wake, akakata mzozo ule, mtoto wa kwako wewe na mtoto wa kwangu mimi. Katika mkutano wa kijiji, mkutano wa mtaa, anaaminika japo kunyanyua mkono atoe ushauri. Nini, namna gani tunalea watoto wetu? Alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 40, Allah subhanahu wa ta'ala alimpa uongozi wa kuiongoza dunia hii yote, min mashariki al-ardi ila magharibiha, dunia yote kiongozi ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Swali, wewe mwenye miaka 40 leo tukikupa mtaa uwe ndio mwenyekiti, patasalimika? Au utakuwa unauza viwanja vyote na hela haziendi unakokwenda, hazionekani, mpaka makaburi shekhe yanauzwa, Halafu pale penye makaburi ujanja wa kupauza panaanza kutupiwa takataka pale.
Allahu akbar.
Sura ya nje inakuwa tena sio makaburini, panakuwa jalalani. Halafu baada ya muda anatokea mbabe mmoja analeta greda linasafisha pale, akijenga watu wanasema anajenga pale jalalani. Kumbe amrun dubira bilaili, jambo lilipangwa tokea zamani ili ile paje bubu. Wewe mwenye miaka 40 kweli jamii itafaidika na wewe tukikupa mtaa au tukikupa kata au tukikupa wilaya au sikwambii dunia itasalimika? Tuliyomkusudia sisi kuja hapa anatakiwa awe ndio kigezo kwetu sisi. Swali langu la maana ni hili: vile alivyoishi Mtume ndivyo sisi tunavyoishi. Mtume alikuwa analea mlezi, mimi na wewe walezi. Mtume vile alivyokuwa akilea watoto wake au wadogo zake au wengine, ndivyo sisi tunavyolea watoto wetu. Mtume alikuwa hatoi gap. Anapomuona kijana anakosea, anaishi na methali ya Waswahili, samaki mkunje angali mbichi. Alimuona Abdallah ibn Abbas, mdogo wake, mtoto wa ammi yake, anakula lakini kula kwenyewe hajui, anavamia tu, tatishu yaduhu. La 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 ya ghulam, sami llaha wa kul biyaminika. Kijana ukitaka kula sio hivyo, hujui kula. Sio mtu akiambiwa hujui kula kile chakula anatia sikioni au puani. Hichi kinaanguka, kingine anachukua mkono na kungutia kwenye sahani. Utakula na nani hivyo wewe dogo? Samillaha, kwanza ukitaka kula sema bismillah, halafu tumia mkono wa kulia. Sisi leo tunakula kwa mikono ya kushoto na tunaangaliana. Sasa mimi nakula kwa mkono wa kulia. Si ndio wewe unaoshika andazi kwa mkono wa kulia na chai mkono wa kushoto, au sio wewe? Kul biyaminika. Mtume alikuwa haachii gap kama hii ikomae, ili baadaye mtoto iwe ni kinyaa kula na watu. Sio hilo. Sisi hatuwaoni watoto wetu wa madrasa, sisi walimu, namna gani wanavyokwenda hovyo, halafu mbona hatuchukui fursa ya kuwarekebisha mapema? Na sisi ndio wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kigezo kwetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtoto wako anavyolelewa ndivyo alivyolelewa Mtume. Mtoto wako alipofika miaka 10, 10 na 10 na ndivyo alivyoishi Mtume maisha hayo. Wewe mwenye miaka 25, 30, tunakuamini kukupa biashara ya kuchukua nazi Kilwa kuleta kuja kuuza Ilala, au zitapotea hapo katikati zote nazi zenyewe, au msingi wenyewe wote utamaliza madada poa. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tuliokusanyikia hapa, aliishi kwanza, alilelewa malezi ambayo tunamtarajia aje kuwa kiongozi tunakokwenda. Ustadhi, wewe kesho utakufa. Kama hukufa utazeeka kwa uchache, utakuwa hujiwezi. Madrasa hii ukiondoka wewe katika wanafunzi wako, nani atakayekaa nafasi yako? Baba wewe kesho au kesho kutwa itakuwa kutoka hapa kufika pale kwenye barabara ya lami pale Tip Top unatumia masaa 5 kufika pale. Kipindi hicho mwanao huyu ukiweza nafasi hii kumuweka kama bado uko hai, ataishi kweli unavyotaka wewe, au utakuwa unakufa kwa msongo wa mawazo? Ndugu Waislamu, tumekusanyika kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hamna aya humo wala hadithi humo, hamna maneno tu. Sisi wapenzi wa Mtume na maisha ya Mtume tunafanana nayo? Kama hatufanani, fursa ndio hii, tukae chini tujirekebishe, ili tuwapenzi wa Mtume kwenye maneno tufanane na kuwa wapenzi wa Mtume katika matendo. Sio tunaishia maneno yetu sisi ni wapenzi wa Mtume, na Mtume kwetu ni bariun baraata dhibi min dami ibn Yaqub. Mtume hahusiki na tulivyo sisi, kama vile asivyohusika mbwa mwitu na mauaji ya Yusuf mwana wa Yaqub. Bariun baraata dhibi min dami ibn Yaqub. Waislamu, tumekuja katika kukumbuka mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Basi ujumbe wangu kwa leo, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Nyinyi Na kiigizo kizuri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia unavyoishi wewe na jirani zako, ndivyo alivyoishi Mtume. Mtume alikuwa na majirani wengine kero, wanaudhi, lakini maudhi yale hayakumpelekea akawakata pande. Yalimpelekea kuvumilia zile changamoto ili aweze kuwalingania hawa waingie kwenye Uislamu. Mtume mpaka alifika bwana mkubwa mmoja, kila siku pale barazani kwake pale anaweka kinyesi kila siku, tenda yake yeye ndio hiyo, na Mtume tenda yake kwenda kuzoa na kutupa. Hebu jaribu mtu mmoja siku moja pale barazani kwako wewe ustadhi, kama kesho ataamka salama, ndimu zote, buni zote, sindano zote, viwembe vyote utakwenda kununua. Alafu baada ya hapo, ma adraka, baada ya hapo, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.